KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Jamii, Sanaa, Utamaduni, tunakuzungumzia kile ambacho kinazungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao, na kwa siku ya leo tunazungumzia kuhusu jibu la jeshi la Iran dhidi ya Israel baada ya kushambuliwa kwa ubalozi wake mdogo unaopatikana mjini Damascus nchini Syria, ubalozi ambao ulishambuliwa mnamo April mosi mwezi wa 4 tarehe 1, ambapo Iran moja kwa moja ilituhumu Israel kuweza kuhusika na shambulizi hilo ambalo lilisababisha vifo vya watu wasiopungua 10 katika ubalozi huo. Vilevile ilifahamishwa kwamba Iran ilifahamisha kwamba watu miongoni mwa watu ambao waliofariki katika shambulizi hilo dhidi ya ubalozi wake nchini Syria walikuwemo pia makamanda wa jeshi la Iran waliokuwemo katika jengo hilo. Kwa hiyo Iran ilifahamisha kwamba kamwe haitofumbia macho kitendo hicho na kuahidi ya kwamba lazima italipiza kisasi, jambo ambalo limefanyika katika usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, ambapo jeshi la Iran limeweza kushambulia Israel kwa kuvurumisha zaidi ya mabomu, tuseme hivyo mabomu 300, ikiwemo drone, ndege hizi zisizokuwa na rubani ambazo kwa sasa zinatumiwa kama silaha. Na vile vile kwa upande wa Israel, Israel imefahamisha kwamba pamoja na washirika wake, mshirika wake wa kwanza ambaye ni Marekani, imefahamisha kwamba asilimia 99 ya mabomu ambayo yalilenga Israel hayakuweza kufikia malengo yake, kwa kuwa jeshi la Israel kwa ushirikiano na jeshi la Marekani weza kuzuia mabomu hayo angani na mfumo wa kisasa wa kuzuia makombora. Na mabomu ambayo yalifanikiwa kusababisha uharibifu ni mabaki ya mabomu ambayo yaliweza kuzuiliwa na mfumo huu wa kuzuia makombora angani yaliyodondokea katika makazi, labda makazi ya raia na kadhalika. Na upande mwingine, Iran imefahamisha kwamba inasubiri iwapo Israel itachukua maamuzi mengine ya kushambulia Iran, kwa kuwa Israel kwa upande wake imefahamisha kwamba itajibu kile ambacho Iran imeweza kufanya, kitendo ambacho ni kushambulia Israel moja kwa moja, kitendo ambacho kimetajwa kuwa ni kitendo cha kihistoria, ikiwa ni zaidi ya miaka 25 ambapo Iran na Israel ni mataifa ambayo hayajawahi kupambana moja kwa moja, bali ni mataifa ambayo huwa yakitumia makundi ambayo yanapatikana katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Kama unavyofahamu, kundi la Hezbollah ambalo linapatikana nchini Lebanon ni kundi ambalo linafadhiliwa kwa kiasi kikubwa na Iran, na kundi la wanamgambo wa kundi la Houthis nchini Yemen ambao pia wameendesha mashambulizi tofauti tangu Oktoba 7, wakati ambapo wanamgambo wa kundi la Hamas waliweza kuendesha mashambulizi dhidi ya vijiji kadhaa Israel na kusababisha vita ambavyo vinaendelea katika ukanda wa Gaza dhidi ya wanamgambo wa Hamas na kusababisha maafa, na inatajwa kwamba ni watu zaidi ya 30,000 wa Palestina, zaidi ya 30,000 ndio ambao wamekwisha fariki tangu kuanza kwa vita hivyo. Iran kupitia wizara yake ya ulinzi imefahamisha kwamba yoyote yule ambaye atakayeunga mkono aidha atakayezuia jeshi la Iran kuweza kulinda maslahi yake, aidha kulinda maslahi ya taifa lake, basi huyo pia atachukuliwa kama adui wa Iran na kuweza kushambuliwa. Na kutahadharisha hivyo, wizara ya ulinzi ya Iran imelenga moja kwa moja Jordan, kwa kuwa Jordan imetangaza ya kwamba itaziwia makombora ambayo yatakayopita katika anga lake kwa kuwa ni kinyume na makubaliano ya kimataifa. Inafahamika kwamba Iran ili kuweza kushambulia moja kwa moja Israel lazima makombora yake yapite katika anga la Saudi Arabia, aidha anga la Kuwait, anga la Jordan, hadi kufikia katika malengo yake Israel, vile vile na anga la Syria. Kwa hiyo Jordan kwa upande wake imefahamisha kwamba itazuia, na kulingana na taarifa ambazo zimetolewa inafahamishwa ya kwamba jeshi la anga la Jordan limeweza kuzuia baadhi ya makombora ambayo Iran ilikuwa ikilenga moja kwa moja Israel. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amefahamisha kusikitishwa kwa kiasi kikubwa kutokana na hali ambayo inaendelea, hali ya mvutano katika ukanda wa Mashariki ya Kati, wakati ambapo hali iliyokuwa ikiendelea, aidha hali ambayo inaendelea kati ya wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza na Israel bado ni hali isiyoridhisha, na huku kukidaiwa ya kwamba kuna vita vingine ambavyo tayari vinaanza kunukia kati ya Israel na Iran moja kwa moja, na mivutano mingine ambayo inaendelea na mashambulizi tofauti kati ya Israel na wanamgambo wa Hezbollah, kati ya Lebanon na Israel. Na imeripotiwa asubuhi ya leo Jumapili, kuna kijiji kimoja cha Lebanon kimeshambuliwa na jeshi la Israel, huku wanamgambo pia wa Hezbollah wakiahidi ya kwamba wataendelea na mashambulizi yake dhidi ya Israel.
kwa ajili ya kulinda ardhi yao ambayo inatajwa kihistoria bado inakaliwa kimabavu na Israel. Wanamgambo wa Hezbollah wanadai ya kwamba wataendelea na mashambulizi hadi pale ambapo milima hiyo itaachwa huru na walowezi wa Kiyahudi kuondoka katika eneo hilo. Na mataifa ya magharibi washirika wa Israel wamesikitishwa kwa kiasi kikubwa na kuikemea Iran kwa kuweza kuendesha mashambulizi hayo, na huku katika mitandao ya kijamii ikifahamishwa kwamba wakati ambapo ubalozi wa Iran uliweza kushambuliwa nchini Syria, hakuna yoyote ambaye alitoa pole kwa Iran aidha kuweza kukemea wale ambao waliendesha shambulizi hilo, wakati ambapo ilitajwa kwamba aliendesha shambulizi hilo dhidi ya ubalozi wa Iran nchini Syria hakuweza kufahamika, lakini Iran moja kwa moja iliweza kutaja kwamba ubalozi wake ulishambuliwa, bila shaka ni Iran ndio ambayo inahusika na shambulizi hilo. Na wadadisi wa masuala ya kimkakati wanafahamisha kwamba iwapo hali hii ya kujibizana kwa kutumia mabomu na sio kidiplomasia ikiendelea, basi kunaweza kuwa na machafuko makubwa katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati na kupelekea labda vita vya tatu vya dunia, kwa kuwa Israel tayari washirika wake ni NATO na huku Iran mshirika wake wa kwanza ni Urusi pamoja na China, ambayo mataifa hayo mababe ulimwenguni pia ni kama vile mahasimu wa Marekani, licha ya kuwa kuna ushirikiano katika biashara. Na ushirikiano uliokuwepo kati ya Urusi na Marekani ambaye pia ni mshirika wa Israel umeweza kuyumba aidha kuharibika kwa kiasi kikubwa kutokana na vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine, ambapo Urusi ilikemewa kwa kuvamia, kwa kutajwa kwamba Urusi imevamia Ukraine, ambacho Urusi ilidai ya kwamba Ukraine imeweza kukiuka makubaliano, aidha washirika wa Ukraine ambao ni NATO, mataifa magharibi, kuweza kukiuka makubaliano ambayo yalikuwa yamesainiwa kati ya Urusi na mataifa ya Ulaya, aidha mataifa ya ushirikiano huu wa kujihami magharibi NATO, kutoweza kukaribia aidha mataifa ambayo yanapakana moja kwa moja na Urusi kuweza kujiunga katika muungano huo wa NATO. Kwa hiyo ushirikiano huo umeyumba, na iwapo hali hii ya mvutano kati ya Iran na Israel itaendelea, basi hali hii ya vuta ni kuvute na kujibizana kwa mabomu basi kunaweza kupelekea machafuko makubwa katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati, huku Israel ikiungwa mkono na mataifa ya Magharibi na huku Iran pia ikiungwa mkono na mataifa kama Urusi, na kusababisha hali ya sintofahamu katika ukanda na ulimwengu mzima kutokana na ushirikiano wa kibiashara ambao unategemea kwa kiasi kikubwa mataifa haya makubwa ulimwenguni. KyataOnline, jamii, sanaa, utamaduni, unaweza kutuachia mtazamo wako kuhusu kile ambacho kinaendelea kati ya Iran na Israel katika ukanda wa Mashariki ya Kati.